Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Ni wewe e Mungu unayestahili abudiwa. Ni wewe e Mungu mwenye enzi, nguvu na heshima. Viumbe vya mbingu vyapiga magoti mbele zako. Hakuna mwingine ila wewe Mungu wa mbinguni. Uliumba vitu vyote Bwana kwa uwezo wa neno lako. Uliumba vitu vyote Bwana kwa uwezo wa neno lako. Hata sisi wanadamu ulituumba kwa mfano wako. Ni wewe e Mungu unayestahili abudiwa. Ni wewe e Mungu mwenye enzi, nguvu na heshima. Viumbe vya mbingu vyapiga magoti mbele zako. Hakuna mwingine ila wewe Mungu wa mbinguni. Ni wewe e Mungu unayestahili abudiwa. Ni wewe e Mungu mwenye enzi, nguvu na heshima. Viumbe vya mbingu vyapiga magoti mbele zako. Hakuna mwingine ila wewe Mungu wa mbinguni. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa milele milele zote. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa milele milele zote. Hajawahi kutokea Mungu kama wewe wa mbinguni. Ni wewe e Mungu unayestahili abudiwa. Ni wewe e Mungu mwenye enzi, nguvu na heshima. Viumbe vya mbingu vyapiga magoti mbele zako. Hakuna mwingine ila wewe Mungu wa mbinguni. Ni wewe e Mungu unayestahili abudiwa. Ni wewe e Mungu mwenye enzi, nguvu na heshima. Viumbe vya
Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Machweo ya Utukufu, tunapenda kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya neno la Mungu, na hasa tunapokuwa tunaelekea katika ufunguzi wa ibada ya Sabato iliyo mbele yetu. Mimi ninaitwa Mchungaji Joseph Iteremi, ninachunga katika mtaa wa Turwa katika wilaya ya Tarime. Tunawakaribisha sana katika kipindi hiki, na kabla hatujaendelea mbele, basi nikualike kwa namna ya pekee sana kuweza kupata ombi la baraka jioni hii ya leo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninapenda kukushukuru sana kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa sababu ya upendo wako, upendo wa agape, upendo unaotiririka katika maisha yetu, upendo ambao umeudhihirisha tangu tulipoanza mianzo ya siku ya kwanza ya juma hadi tunapofikia siku hii ya saba. Jina lako litukuzwe sana. Tunakuja kujifunza neno lako, utusaidie, ukatubariki pia, ukatufunze tukakae chini ya pendo lako. Amani yako sasa iwe nasi, tukiomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen. Ninapenda niwakaribishe tusome pamoja nanyi katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu lile la 13 linasema, nasoma kama lilivyoandikwa hapa: lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Nitarudia, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Somo langu jioni hii ya leo linasema msingi wa ukuaji. Mungu ameweka ndani yetu mambo makubwa na ya msingi katika maisha yetu ya Ukristo. Na ili tuweze kukua, lazima tuweze kuwa na msingi. Na Yesu Kristo anajitaja kama msingi imara, kama jiwe ambalo sasa kanisa linaweza likajengwa juu ya msingi huo. Na ili sasa Mkristo aweze kukua, ninajua ya kwamba tumesafiri tangu siku ile ya kwanza ya juma, tumepita huko na huko tukitafuta riziki zetu za kila siku, tukitafuta nafasi za kufanya majukumu mbalimbali, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia hata nafasi ya uzima ambayo mpaka jioni hii ya leo ametupatia, tunaendelea kuwa nayo. Sasa ili tuweze kufikia katika masaa haya matakatifu ya Sabato. Sabato haiandaliwi siku ya Ijumaa. Sabato inapaswa kuandaliwa tangu siku ya kwanza ya juma. Na inapofika siku hiyo ya Sabato, unakuta tumekwisha kufanya maandalizi ya kutosha. Na sasa ili tuweze kufika katika Sabato hiyo tukiwa tuna maandalizi ya kutosha, nimesema ya kwamba tunahitaji kukua katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza, tunahitaji kukua kimwili. Tunahitaji kukua kimwili. Unajua ndugu zangu, hakuna mtu anayeweza kwenda kumwabudu Mungu kama mwili wake ni dhaifu. Hatuwezi kwenda kumwabudu Mungu na ibada yetu ikawa yenye maana mbele za Mungu kama miili yetu ni dhaifu. Hivyo tunahitaji kukua kimwili. Na tunaposema tunahitaji kukua kimwili, kuna vitu ambavyo vitatufanya na vitakavyoelekeza tunawezaje tukakua kimwili. Lakini pia sehemu nyingine muhimu sana, tunahitaji tukue kiroho. Tunahitaji tukue kiroho. Lakini ukuaji wa mwisho tunahitaji tukue kiakili. Mambo haya mimi nimeona niyachukue katika fungu tulilolisoma katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 fungu lile la 13. Nasema, lakini lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Ndugu zangu, ukuaji huu niliosema ya kwamba tunahitaji tukue kwa nyanja tatu, ninaweza nikasema ya kwamba tutakuwa kwa pembe tatu sawa, na pembe tatu sawa ina nyuzi 180. Kwa maana kwamba pembe ya kwanza inakuwa na nyuzi 60, pembe ya pili inakuwa na nyuzi 60, pembe ya tatu inakuwa na nyuzi 60. Zote ni sawa, na ndio maana nimesema pembe tatu sawa. Tunapoingia katika ibada ya Sabato, nimesema tunahitaji tukue kimwili. Sasa Mungu wetu ni mtakatifu. Unaposoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya aliweza kwenda mbele za Bwana alipokwenda hekaluni. Alipokuwa amekwenda hekaluni, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amemuona mzee wa siku Mungu akiwa katika vazi zuri, vazi ambalo lilikuwa limetanda mwili wake mzuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba tunahitaji tukue kimwili, na ili tukue kimwili tunahitaji tuwe na matayarisho ya mavazi yetu ambayo yanaweza yakatufanya tukaenda mbele za Bwana. Maana sasa huwezi kusema ya kwamba mimi niko kiroho, kwamba niko kiroho, mimi mniangalie tu kiroho. Hatuwezi tukafanya tathmini ya kiroho, maana sisi hatuna uwezo wa kufanya tathmini ya kiroho. Aliye na uwezo wa kufanya tathmini ya kiroho ni Mungu, lakini sisi wanadamu tathmini yetu ya kwanza tunayoifanya ni muonekano wako. Na ndio maana pale anasema kwamba lile joho nililoliacha huko, lile vazi zuri nililokuwa nimeliacha huko, basi ujapo ulilete, maana hilo vazi ni vazi maalum sana linaloweza likatumika kwa ajili ya mambo ya ibada. Nataka nikukumbushe kwamba wakati Paulo anamwandikia Timotheo maneno haya, alikuwa ni mhubiri wa Injili. Lakini pia tunahitaji tukue mambo ya kiroho. Haiwezekani sisi kama waumini, haiwezekani sisi kama wasikilizaji na watazamaji wenzangu, haiwezekani tukasema ya kwamba tunamjua Mungu kama hatuwezi kukua tukijifunza neno la Mungu. Hili neno la Mungu, Biblia. Na ndio maana anasema kwamba sasa katika kukua kiroho na katika kukua kiakili tunatumia neno vitabu. Sasa mimi naweza nikasema vile vitabu vya ngozi naweza nikafananisha na neno la Mungu. Vitabu vya ngozi, kwamba tunapaswa tuwe watu tunaosoma neno la Mungu, watu ambao tutakuwa tunachunguza na kuona neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo tunapokuwa tunaingia katika ibada ya Sabato, tutakuwa na kitu ambacho tumejifunza tangu siku ya kwanza ya juma mpaka siku ya saba. Tutaenda kushare na wenzetu kila ambacho tumejifunza. Lakini kama huwezi ukajifunza neno la Mungu, hasa vile vitabu vya ngozi, maana yake ni kwamba utaenda kanisani, lakini wewe kila kitu tu utakachokuwa unaulizwa utasema sijui, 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 na hivyo utakuwa unashuka hiyo pembe moja kati ya zile pembe tatu, upande mmoja unakuwa unashuka, hautakuwa umefika kwenye wakati ambao Bwana anataka uweze kufika. Lakini upande mwingine ni upande wa vile vitabu ambavyo si vya ngozi. Ni vizuri tukajielimisha kwa aina mbalimbali ya vitabu. Uwe msomaji wa vitabu. Kwa mfano, upende kusoma vitabu vya baadhi ya Wakristo wenzetu ambao si wa imani yetu, ukajifunza wao wanaamini nini, mafundisho yao ni vitu gani tunakubaliana nao. Kwa hiyo hata unapokuwa unakwenda kumshuhudia, basi unapasa utakuta umejifunza namna ambavyo yeye anaamini. Lakini pia jifunze elimu dunia, jifunze elimu dunia, jifunze vitabu vingi vya kiada ambavyo vitakusaidia katika kukua, maana utakuwa kijamii. Tuko duniani, hatuwezi tukasema tu kwamba tunasoma Biblia peke yake inatosha, mengine yatatufanya sasa tukashindwa kukua. Na ndio maana sasa Paulo anamshauri kijana Timotheo kwamba ujapo usilisahau lile joho pamoja na vile vitabu, hasa vile vitabu vya ngozi. Twende kidogo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6, neno la Mungu linasema pale maneno ya maana sana na ambayo, mpendwa msikilizaji wangu, napenda nikutie moyo katika jioni hii ya leo ili na wewe aweze kukusaidia. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisema maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Jana nataka nikwambie, unapoanza kusoma katika kitabu cha Isaya kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5, Isaya amekuwa akiandika kama nabii, lakini hakuna mahali ambapo Isaya aliwahi kukutana na Mungu. Isaya alikuwa akitumika kama nabii, lakini naweza nikasema ya kwamba alikuwa akitumia uzoefu. Lakini napofika katika sura ya 6 ndipo Isaya anapomuona Bwana, na huyo Bwana yupo ndani ya hekalu lake, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu, na kile kitendo kikamfanya Isaya kuonekana ya kwamba yeye ni mchafu mbele za Bwana, na akaonekana ya kwamba kazi yake yote aliyokuwa akiifanya haina maana yoyote. Ndipo analia anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa? Maana mimi ni mtu mwenye dhambi, nami nimemwona Bwana. Kwa hiyo Isaya ujumbe wake anajaribu kuwaelekeza watu, anajaribu kutuelekeza na sisi kwamba namna gani tunaweza tukaenda mbele za Bwana. Mheshimu Mungu, maana wale malaika walio kule mbinguni walimheshimu Bwana. Tena nasema kwa mabawa yao kwa mawili waliruka, na kwa mawili walifunika nyuso zao, na kwa mawili pia waliweza kufanya heshima na utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu zangu, tunapokuwa tukielekea kwenye masaa matakatifu ya Sabato, hebu Mungu atusaidie, Mungu atubariki, Mungu akatuongezee uwezo wa kuweza kufikiri. Na hata kama hukufanya katika juma hili, nikutie moyo katika juma linaloanza, hakikisha ya kwamba unakuwa katika nyanja hizo tatu. Jitahidi kukua kimwili, tengeneza mwili wako kae vizuri, mavazi yako yawe nadhifu unapokwenda mbele za Bwana. Maana haiwezekani kama tunaweza kwenda mbele za Bwana tukaenda tukiwa watu tulio ovyo ovyo, haitapendeza, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Jitahidi pia kuhakikisha kwamba namna unavyoweza ukautunza mwili wako ukajiepusha. Kuna wengine leo tunaingia kupata magonjwa ya kila namna, lakini kwa sababu ya uzembe wetu. Kwa sababu ya uzembe wetu. Maana sisi ni wazembe, wakati fulani tunapata hata magonjwa yale ambayo hayakuwa na sababu yote ya kuyapata kwa sababu ya uzembe wetu. Maana kama haukuweza kushusha neti, mbu, sasa mbu akakushughulikia, utapata malaria. Na hivyo ukipata malaria huwezi kwenda kwenye ibada ukiwa na mwili ulio dhaifu. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu, tutunze miili yetu, lakini pia tuwe wasomaji wa neno la Mungu pamoja na vitabu vingine. Jifunze. Kama ni mwanafunzi, soma kwa bidii. Kama ni nani, fanya kwa bidii. Maana sasa unakuwa hata kama ukiwa kwenye biashara yako, usijitahidi tu kusubiri mteja ndio aje ndipo sasa umhudumie, alafu akishafika unaenda na usingizi. Hapana, hakikisha unakuwa na baadhi ya vitabu mbalimbali. Wakati mteja asipokuwapo, jifunze kusoma vitabu hivyo. Neno la Mungu soma, lakini vitabu vingine jielimishe, maana tuko kwenye ulimwengu ambao unakwenda kasi kwa ulimwengu, na kwa kuwa tunakwenda kasi, tunahitaji kufika wakati ambapo tutahitaji kukua kiakili, kukua kimwili, kukua na kiroho. Bwana atubariki sana na Bwana atusaidie tunapoingia katika masaa haya matakatifu ya Sabato. Bwana akawe baraka kwetu, na hata kesho tutakapokuwa kwenye ibada tena Bwana akazungumze nasi. Hebu sasa tuombe tunapokwenda kumaliza somo letu jioni ya leo. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako, neno lako ambalo limepita mbele yetu.
likawe baraka kwetu, likawe ushindi kwetu. Lakini pia kwa kuwa na Sabato sasa imeingia katika maisha yetu, Baba ukatubariki kila mmoja wetu kama ahadi zako zilivyo. Amani yako itembee pamoja na kila mmoja wetu, tukiomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen.
Neema ya Yesu imetolewa bure kwetu dunia nzima, msalabani kwa kila mtu aokolewe. Neema ya Yesu imetolewa bure kwetu dunia nzima, msalabani kwa kila mtu aokolewe. Asante Mwokozi kwa ukombozi wako,
Ukafa msalabani,
ukafa msalabani kwa ondoleo la dhambi, ukaacha enzi juu, ukaja kwa dhambi, kwa damu yako tuko huru, kwa msalaba wa Yesu.
Asante,
Asante Mwokozi kwa ukombozi wako,
ukafa msalabani,
ukafa msalabani kwa ondoleo la dhambi, ukaacha enzi juu, ukaja kwa damu yako, tuko huru, kwa msalaba wa Yesu. Asante Yesu kutukomboa, pendo lako ni la ajabu, wokovu wetu unatangaza upendo wako. Asante Yesu kutukomboa, pendo lako ni la ajabu, wokovu wetu unatangaza upendo wako.
Asante,
Asante Mwokozi kwa ukombozi wako,
ukafa msalabani,
ukafa msalabani kwa ondoleo la dhambi, ukaacha enzi juu, ukaja kwa damu yako, tuko huru, kwa msalaba Msalaba, kwa msalaba
wake Yesu,
wa Yesu.